Kwa kuwa muda hautoshi, tunaelewana, tunafanya yale matendo ambayo ni ya muhimu, ni ya muhimu.
Sogeza nyuma.
Bahati nzuri mwenzetu hajawa maiti, amejiweka kitandani, lakini angekuwa maiti tena ingekuwa nini?
Pindua miguu. Fungua miguu.
Anawekwa. Tumeelewana? Tumesema akifariki mgonjwa wetu tunakusanya mikono, miguu yake. Tumeelewana? Tunakusanya hivi. Tayari eh? Tunakusanya na mikono tunaweka hapa. Akiwa yupo hapa hospitali Mloganzila kule, tumeelewana? Yupo ndani ya chumba na tutamtoa hapo chumbani kumpeleka wapi? Mochwari. Tumeelewana jamani? Ili kumuosha. Kwa hiyo atanyanyuliwa, atafikishwa kwenye kitanda chake cha kuoshewa. Tayari eh? Haya, tutaanza hatua za kutaka kupata uhakika tumboni hana chochote. Tumeelewana? Sababu akiwa na chochote tumboni kitatoka tu, iwe tumekitoa sisi au kitajitoa chenyewe. Bora tukakitoa wenyewe badala ya hicho kujitoa chenyewe, maana tutapata aibu. Tumeelewana? Kwa hiyo tutafungua, tumeelewana? Tutafungua miguu hivi, tutamuinua kidogo. Tumeelewana hivi? Tumeelewana? Tunamuinua kidogo kidogo hivi, alafu tunamganda tu. Tumeelewana? Kilichoko tumboni lazima kitafanya nini? Kitatoka. Hakandwi kwamba unaenda kuwachukua wale wenye kunyanyua vyuma ndani hapa, kanda kanda. Tumeelewana jamani? Tunamuinua tu kidogo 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 hivi. Tunaelewana? Tunaanza kukanda tumbo taratibu taratibu. Tumesikia? Tuko pamoja? Baada ya kuwa na uhakika kwamba kilichotoka tunahisi ndio cha mwisho, au tumebahatika hakuwa na chochote wapi tumboni, tayari eh? Tuko pamoja? Ndio tunaanza hatua za kumwosha utupu wa mbele na wa nyuma. Tuko pamoja jamani? Au tusubirie watu wajipange kwanza jua? Tumeelewana? Baada ya kumtoa kitu kilichoko moyo nani tumboni, tumeelewana jamani? Tumeelewana? Ndio tunaanza kumuosha utupu wa mbele na wa nyuma. Tumepata uhakika tumemuosha utupu wa mbele na wa nyuma. Tumeelewana? Glavu hii tunafanya nini? Tunavua, tunaweka kando, tunavaa glavu nyingine ya kumtilisha udhu. Tupo pamoja? Tunamtilisha udhu. Tunaanza wapi? Eh? Mikononi. Alafu wapi? Kwa hiyo tutachukua hivi. Nimesahau kaja na nguo moja. Tukimrovi hapa ataswali na watu vipi pale msikitini? Huyu ametoka Mloganzila. Kwa hiyo bora tukubaliane tusije tukamrovya. Tumeelewana eh? Siku nyingine tutakuja na mbili hapa. Baada ya kumtia maji anakimbia anaenda kubadilisha, tunaswali naye. Au sio? Kwa hiyo narovya tu mikono. Tumeelewana jamani? Unarovya mikono, hakikisha baina ya vidole na vidole kote maji yanafanya nini? Haya, mkono huo unarejesha hapa, unakuja mkono wa pili, vidole na vidole, tuko pamoja? Unaweka hapa. Hatua ya pili inayofuatia nini? Eh? Mdomoni. Tumeelewana eh? Ndio unachukua maji, unaona, unachukua maji haya, unarovya, unaingiza mdomoni, unaingiza mdomoni. Tumeelewana jamani? Unaingiza mdomoni hapa, usifumbue mdomo kufumbua meno. Tumeelewana? Ishia tu hapa Hapa nje. Tumeelewana tayari eh? Hapo maji hayawezi yakaingia wapi? Mdomoni, kwamba tameza. Baada ya hii hatua tunaingia hatua gani? Puani. Hii glove au pamba unachukua unaingiza wapi? Puani. Tayari eh? Ikiwa imeroa, na hapa imeroa, namtia maji kweli. Haya, ehe. Baada ya hapo na usoni. Tumeelewana? Glavu hii ndio inayofanya kazi. Tayari eh? Unamrovya tu kuhakiki kwamba uso wote. Tumeelewana? Ehe, baada ya hapo na mkononi. Tumeelewana? Eh? Aha, asante sana. Si tatizo hata wa kushoto, lakini twende wa kulia. Tumeelewana? Bi Aisha anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipendelea kutumia katika mambo yake, alikuwa anapendelea kwanza na upande wa kulia, lakini sio lazima, alikuwa anapendelea hivi. Tumeelewana? Eh? Tunakuja upande wa pili huu. Tumeelewana? Tupo pamoja jamani? Glavu hii inatusaidia tusije tukayaingiza maji maeneo ya matundu. Tizama hapa nimetumia mkono wangu, sio kwamba hii glove tunamuogopa kumgusa ndugu yetu maiti. Tumeelewana? Ni ndugu yetu, tulikuwa naye, alikuwa hai, tukipeana mikono, tumuogope kwa kuwa kafa.
Tutaenda
Ndio maana nikatumia mkono huu ambao hauna nini, glove, uone. Baada ya hapo tunafanya nini? Baada ya hapo tunafanya nini? Eh? Eh? Tunaweka kichwani na masikio. Tumeelewana? Unachukua tu unaweka kichwani, unaingia sikio la, unaingiza sikio la kulia, alafu unakuja sikio kwa glavu iliyoroa mpaka hapo eh? Baada ya hapo ni nini eh? Miguuni. Hapa hatutoenda miguuni sababu tunamuosha osho la tahara. Tumeelewana eh? Tutaanza sasa hatua ya kumumiminia maji, tutamuinua, tunamuinua. Tumeelewana eh? Tumeelewana eh? Tunamwaga kumwagia maji, ila mnisamehe, hana nguo nyingine, atawaroga watu msikitini. Tumwagie kama mtaenda shopping hapa sasa hivi, yako mchumbani. Haya, kwa hiyo tunamwagia maji. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Tunamwagia, tunahakikisha huku tunafuatilia upande huku wote umefanya nini? Umeroa, tumemrovya huku kote. Tumeelewana? Tunamgeuza tena. Tumeelewana? Tunamwekea maji upande wote huu. Tumeelewana? Tunamlaza. Tumeelewana jamani? Hapo tumeosha kifuani kwa mbele na mgongoni. Ina maana maji yote yameenea mwili mzima. Tumeelewana jamani? Alafu tunamalizia. Tumeelewana? Tunamalizia. Tumeelewana jamani? Hapa maiti wetu yupo tayari kwa ajili ya safari, anaelekea mbele. Tupo pamoja? Sasa tunatumia kumkausha. Kile kikaushio kinaitwaje? Kikaushio kinaitwaje? Taulo. Utasikia leteni taulo. Tumeelewana? Si tatizo likitumika lile lile taulo la nyumbani. Si tatizo. Tumeelewana? Kwa hiyo kwenye sanda kuna kitambaa kinachoitwa taulo. Umenielewa? Kinaletwa.
Au njoo hapa Lukman. Tunamleta, tunamwekea nini? Taulo. Tumeelewana? Nisikilize. Maiti tunavyomuosha, tunamuosha tukiwa tumemfunika shuka lake alilotoka nalo hospitali. Kumbukeni tulisema tunamfunika gubi gubi gubi, au sio? Tunamuosha akiwa na hilo shuka. Maji tunamimina juu ya shuka, sababu shuka ni fungio, lazima atafika mwili. Tumeelewana jamani? Kama alivyokuwa akijistiri akiwa hai, hakuna aliyeona utupu wake, ndivyo hivyo tutaendelea kumwekea heshima hiyo. Tumeelewana? Kwa hiyo hilo shuka lake ambalo tumemwoshea nalo, tumeelewana, tunakuja kuweka hili juu. Baada ya kuweka hili juu vizuri, hili la chini linavutwa. Tumeelewana? Linavutwa, linatoka nje. Baada ya kutoka nje, tunaanza kumkausha sasa. Tunaelewana? Tunaanza kumkausha mwili mzima huku, sehemu yote ambayo tunatarajia itakuwa na maji, tunaanza kumkausha, tunamkausha. Unaingiza vidole ndani ya vidole, almradi ufyonze nini maji. Baada ya hapo tumekuwa na uhakika kwamba tayari amekauka. Na kukauka kwenyewe lazima tutafanya nini? Tutamgeuza. Tumeelewana? Kukausha mgongoni na upande wa pili huku. Unanielewa jamani? Au tunaelewa? Tumepata uhakika tayari hapo, tumepata uhakika. Ndio tunaenda kuleta sanda.